Mi ndo mzazi wa Daudi Moses Msengi. Mimi ndo Bwana Moses Msengi. Na mfahamu Daudi ni mtoto mpole, alikuwa mpenda watu sana na alikuwa anampenda Mungu pia. Kwa ukuaji wake amekuwa akimjua Mungu sana. Kwa alikuwa anajishughulisha sana na mambo ya mahubiri kwa muda mwingi, na alikuwa anapenda ndugu zake, anapenda wadogo zake, hata sisi wazazi alikuwa anatupenda sana. Kwa kweli tulipopata taarifa ya kifo chake ilituumiza sana. Sikutegemea kama Daudi angeondoka kwa njia hii, na sikudhani kama siku moja itatokea Daudi akaondoka hivi. Maana kwa jinsi alivyokuwa anamjua Mungu, anyway, kwa sababu najua Mungu alikuwa na uwezo wa kumlinda na kumwepusha na hili, lakini ameamua hili litokee, lazima atakuwa na makusudi. Kwa sababu naamini hata Yesu, Mungu alikuwa na uwezo wa kumwepusha Yesu na kifo chake, lakini aliamua Yesu aondoke hivyo. Kwa hiyo mimi naamini Daudi yuko mikono salama, ametangulia mbele za haki, na kwa wakati anapata hii shida alikuwa anaenda kwenye mahubiri. Kwa hiyo naamini kabisa alikuwa anaenda kazini mwa Bwana na yuko nyumbani mwa Bwana. Pia nimefarijika sana baada ya kujua mwanangu alikuwa anahusika na Yoshua TV kwa kutoa vipindi vya kutangaza Injili, kumtangaza Kristo kupitia TV ya Mama Yoshua TV. Kwa kweli imenipa faraja sana. Inaonyesha ni jinsi gani Daudi alikuwa amejikita kwa kumtangaza Kristo. Naamini kabisa kupitia vipindi alivyovitoa, kupitia kazi zake, inanihakikishia kabisa Daudi yuko mikono salama ya Mungu. Hicho ndio kinanipa matumaini.